Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kumekucha na makucha yake ndo hiki hapa hivi ninachoenda kuwaletea. Ni kwamba Lukamba ameweza kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na mke wake Cecy ambaye kwa sasa hivi wameshaachana na kila mmoja sasa hivi ana mambo yake, na Cecy yuko zake Dubai huko anaendelea na biashara zake. Tunafahamu ni anafanya biashara ya modeling, au sio? Yeah, kwa hiyo Lukamba naye yuko zake hapa Tanzania anaendelea na mambo yake ama kamera kamera huko. Kwa sasa Lukamba ameweza kufanya interview na kufunguka mambo mengi mazito. Yaani ni kama tu kipindi kile ambapo Diamond Platnumz pamoja na Zanzibar Boss Lady wamekorofishana na nini. Diamond Platnumz akasema kwamba alikuwa Zanzibar Boss Lady anatoka mpaka na bouncer. Zanzibar Boss Lady alikuwa anatoka na trainer wake wa mazoezi, lakini pia Zanzibar Boss Lady alikuwa anatoka pia na Peter wa P Square. Zanzibar Boss Lady. Yani kuna mambo mengi ambayo pia Diamond Platnumz alianika. So ndo kitu ambacho pia sasa hivi kinatokea hapa kwa Lukamba pamoja na Cecy. Wameamua pia kuanikana. Lukamba anasema kwamba Cecy bwana alishagawahi kumnasa akiwa na SutiKibega, yule ex wake na WOLPER ambaye alimvalisha pete ya uchumba. Ile pete ikakaa siku moja tu kwenye kidole cha WOLPER, WOLPER akaitupa chooni na kuifresh kabisa. Na WOLPER anadai alifanya hivyo kwa sababu ya SutiKibega, baada ya kuonekana SutiKibega ana mambo mengi sana. Ana mambo mengi sana. Ana mambo mengi sana. Huyu SutiKibega alikuja kwa, yani WOLPER aliona huyu SutiKibega kaja kwangu ili akuze jina lake, lakini pia amekuja kwangu ili afanye biashara zake, kwa sababu baada tu ya kumvalisha hiyo pete ya uchumba SutiKibega akamwambia mara tuna mafuta tunataka tufungue biashara ya mafuta, mara sijui tunataka tufungue mara biashara sijui ya nini nini. Akamwambia naomba uniposti sana duka letu hili kwenye page yako ya Instagram WOLPER, kwa sababu una watu wengi WOLPER akaona okay, kwa kumbe wewe umenivalisha kaka pete kako ili hivyo yani, au sio? Sasa yule bwana SutiKibega aliweza kumbe kumtongoza bwana hadi mke wa Lukamba ambaye ni Cecy. Lukamba anasema hivi,
Potelea naiongea hii potelea mbali kwa sababu kama kuna mtu atamind mind naye familia yake tajua mwenyewe. SutiBega aliwahi kumwita mwanamke wangu wafanye biashara ya suti, ya kupima suti.
Chidi, SutiBega,
Chidi yule sio SutiBega. Umeelewa? Yule jamaa akaanza kumtongoza mke wangu. Sio, umeelewa? Akamtongoza, nikampigia na simu. Nikamwambia bro, hizi itikadi unazozileta tutakuja kuleta za kishamba, afu tutakuja kuletea na itikadi ambazo sio, yani tutakia na noma, umeelewa?
Za kishamba. Noma.
Kwa sababu mimi nimefuatilia na nilifuatilia na nilikuwa na ushahidi na ni kweli. Umeelewa? Mwanamke akawa ameingia mpaka akawa ameitwa na jamaa akamwambia nisindikize. Wewe kama mimi naenda mimi na wewe, au sio? Alafu yeye yule SutiBega anamkataa mshikaji, anamkataa mshikaji, anamwambia bwana wewe tulia hapo pembeni. Ngoja niondoke naye kwanza huyu, yani demu naye anapanda kwenye gari na wanaenda. Sio, umeelewa hizo vitu? Sasa nikaona hivi vitu mbona kama tofauti tofauti. Nikambana, nikamwambia wewe ni wewe ni sura yangu wewe utakuja kunijua vibaya.
Sana wewe.
Nitakusambaratisha wewe. Jamaa akaogopa. Ikabidi achane mafaili. Mwanamke wangu alihide kwa kitu. Sio, umeelewa? Alivyohide kwa kitu, mimi nikaona kwa nini una hide? Umeelewa? Alivyo wakati natoka mimi naenda kufanya interview TBC. Narudi namkuta hayupo. Hayupo nyumbani. Nikarudi umetoka, ametoka. Lakini mimi asubuhi nimeamka nimejinunisha. Umeona tofauti na hiyo mada ambayo nyingine, umeelewa? Tofauti na mada yani nimejinunisha nini? Yani asubuhi si unajua ile asubuhi nini na nini, akawa namna gani ajisikii fulani, mimi nikanuna. Si umeelewa mambo ya familia hayo. Sasa mimi nikakotu ugomvi ulikuwa hapo. Kwa nimeenda wakati nimerudi yeye hayupo. Umeona? Mimi nilipotoka na yeye akawa baadaye ametoka. Wakati anarudi mimi nikapata hasira. Kweli tuligombana. Umeelewa? Nikamweka sawa kidogo, kula karibu kidogo akae sawa. Ile ikawa amemind. Akatoka akawa ameondoka nyumbani. Alikaa wiki nzima nje ya nyumbani.
Mke wako yani.
Mke wangu ujue.
Akurudi.
Akurudi. Umeelewa?
Akucheki hata kukucheki.
Mimi nikasema hakunicheki wala ni tuchekiana. Mimi nikasema okay poa. Nikasema kama mimi nilikuoa ndugu yangu nitakufuata. Ila kama sijakuoa.
Yaani kama nilichoke samahani na correct hapa. Nilimwambia kama nimekuoa wewe kwa ndoa, sikufuati.
Sikufuati.
Kwa sababu alikimbia kwa rafiki yake. Lakini angekuwa amekimbilia nyumbani, kwa sasa ningejua kweli hapa kweli nimempiga alikosa, ningemfuata nyumbani, tukaenda kwa sehemu huko huko tukasema tukafanyaje. Umeelewa? Lakini alikimbilia kwa rafiki. Nikasema mimi huwezi kwenda kwa rafiki, ni mimi mume wako wewe. Sikufuati. Na sikuombi msamaha, yaani sifanyi chochote. Umeelewa? Kwa hiyo iko kitu ilikuwa kitu ambacho baadaye akarudi mwenyewe. Kujifanya anakuja kuchukua nguo, kuja na kaka yake. Kaka yake naye alikuwa anamsupport kama twende kachukue nguo nyumbani, si unaelewa?
Ondoke.
Mkachukue nguo nini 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 nini, kaja pale akaanza kujiongea, oh let's talk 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 nini, nikamkaa pale nikamwambia hamna cha kutoka, niwe kama unakaa kaa tu. Umeelewa? Tukakaa tukaongea tukakana sawa, mambo mengine yakaisha, maisha kaendelea. Na anaongea hii kwa sababu sio kwamba naongea kwa jealousy, kwa wivu, si kwa nini, si kwa kitu gani, hapana. Na correct hii hata kwenye mahusiano yangu mengine au kwenye vitu vingine, watu wao wanaheshimu sana mahusiano. Yule bro ana mahusiano yake. Umeelewa? Na nilimtuma meneja. Meneja yangu alienda mpaka kwake, mpaka ofisini kwake akampost.
SutiBega.
Kwa sababu nikamwambia wewe una mke wako. Sasa nikaingia mpaka kwenye page naona wewe una mke. Umeelewa? Wewe una mke afu na watoto. Mbona wewe unampenda mke wako? Mbona unamnunulia gari mke wako? Unafanya hivi vitu gani? So wewe unakuja kumtongoza mke wangu. Na nikiingilia kwenye Insta yangu wakati ana DM, alikuwa ni mtu ambaye ana DM, naona hapo unapenda kudeka. Yaani zamani, sio unaelewa, mimi nilikuwa sijamfollow. Kwa kuangalia naona sasa kumbe unanifuatilia na unajua kabisa. Umeelewa?
Mke wangu.
Respect. Umeelewa?
So hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema Lukamba. Anasema bwana mke wake ndo hivyo, alishawahi kutongozwa na SutiKibega. Sasa anasema bwana leo ameamua kulitoboa kama ni mbwai achiwe mbwai. Maana yake SutiKibega leo patanuka, patachimbika nyumbani yeye pamoja na mke wake. Bwana mimi ni somo ongeaji sana, wewe sijui mambo ni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.